Msanii mwenyewe naweza chukua mwondoko wake ni Brother Dicky, kwa sababu naangaliaga mwondoko wake unakuwa mwondoko kufunza watu.
Mm. Yeah. Jambo la heri kwamba ni
JRTV.
Tushachelewa sana kula ila sio kulala na njaa. Anga lilipotanda giza, mwanga ukaja kwa mishumaa. Hali yangu sio magari, sio magari, bali besike.
Basi hapa ni TV Black Korea iko mbele yako, nyuma ya kamera ni Innocent Defender. Tunazidi kuishi na Wanyamwezi. Leo tuko na mdogo wenu ambaye ameanza kujitafuta. Nakwambia kwamba kila heri kwenye mguu wa heri. Nipo na New Vox, atakwenda kujitambulisha kwa majina yake vizuri na utakwenda kumsoma. Ila kitu cha kwanza usikose kusubscribe, like na comment kwa ajili ya kupata taarifa zetu kwa wakati. Black OG Mkorea Mweusi yuko mbele yako leo, unamuona tena kwenye jicho la JR TV Online. Nazidi kuishi na New Vox. Dogo nakwaje?
Ah, niko poa brother.
Kwema.
Yeah.
New Vox ilikujaje?
Ah, New Vox niliweka kwa sababu bado naanza, alafu sauti yangu ni geni kwenye muziki.
Ndio.
So ndio maana niliweka New Vox.
Ya, kitu gani ambacho kilikushawishi mpaka uingie kwenye mazingira ya muziki? Ujue kama ni game ngumu sana kwa kuimba. Kwa nini usijitafute uende kwenye mazingira mengine?
Ah, kwanza ni muziki ni kitu kile ninapenda. So nionaga mbona hiki kitu nakiweza. Ndio nikaona acha niingie kwenye muziki nijitafute huko kuliko kuingia kwenye vingine vitu.
Yeah. Sasa hivi hapa ni ngoma yako ya kwanza na ndio bado unaanza kujitafuta. Kitu gani ambacho washikaji zako wanakuambia na wanakushauri kwamba mwanangu fanya hivi fanya hivi unaweza ukafocus, na upo karibu na msanii gani mkubwa ambao unaona huyu hapa inaweza ikawa ni nyota ya kunifikisha mbali?
Kwa sasa sipo karibu na msanii yoyote na sina mazoea na msanii yoyote kabisa.
Ndio. Naona mazoea na msanii wote.
Yeah.
Ya nani ambaye alikupatia idea ya Enemy?
Ah, idea ni mimi ilikuja, mimi ndio nitoa idea ni mimi. Lakini nani tita nyimbo ilikuwa ni mimi, ilikuwa Tibamola. Sasa nikaona kwa nini siweke ni mimi, nikaona niweke ni mimi kwa sababu inaendana na nyimbo yenyewe.
Kitu gani ambacho ulikiona kwenye mziki wako na ukaona huu hapa ndio mziki wa kwanza mimi kuutoa, ndio mziki bora kwa upande wangu? Kitu gani ambacho ulikuja kukiona kwenye mziki wako huu wa Enemy na ukaamua upachike jina ya Enemy pamoja na ukaamua uitie kwe new song yako ya kwanza, labda ndio uliona ndio kuna jeshi kubwa ama ndio ulitumia akili kubwa sana kuitengeneza?
Hizo nyimbo yenyewe nitumia jasho kubwa. Kuna nyimbo nyingi nitumia jasho kubwa, lakini hii hapa ni nyimbo yenyewe, yani nyimbo kwanza ninapenda. Yani mimi kwa sababu ni vitu vingi nimepitia, ni vitu napitia na vitu nilishapitia. Kwa sababu nishawahi kutukanwa nini sijui kitu ishatokea.
Yeah.
Sasa enemy niona ni neno kama enemy ni neno ninachukua kama sehemu ya ile shida ndo adui kwangu.
Ndio adui kwako.
Ile shida nilipitia.
Sasa hivi Kojo Twin ama New Vox. Mtaani tunakusikia kwa jina la Kojo Twin, inakaaje na pamoja na New Vox?
Ah, Kojo Twin ni jina langu na New Vox ni jina langu.
Ilikaje sasa Kojo Twin ilikujaje kujaje alafu ukaamua Kojo Twin ndo niliache lile la mtaani nipambanie New Vox ndio wewe kwenye game ya muziki?
Ah, Kojo Twin kwanza ni jina tukiangalia vizuri ni jina ya utani. So nikaona New Vox niweke vizuri kwa sababu ni jina inawakilisha kitu fulani.
Ya sasa hivi nyimbo yako ambayo umeshaiachia au bado hujaiachia?
Bado haijakuwa itakuwa saa 2 usiku leo.
Saa 2 usiku leo ndo unaiachia. Kwa hiyo kitu gani ambacho unaweza ukawaambia mashabiki zako pamoja na wafuatiliaji wa JR TV Online pamoja na wale ambao wanakufuatilia kwenye akaunti yako ya New Vox?
Ah, mimi ya kuambia wazidi kunisupport kwa sababu bado naanza, bila hiyo siwezi.
Ndio. Una ndoto za kufanya collab na nani pembeni?
Wasanii ni wengi sana. Na ndoto kufanya na Dikirili, na ndoto kufanya na Vibration, na ndoto kufanya na wasanii wengi, yani ni wengi nikitaja yani siwezi.
Msanii gani ambao hautakiwe kama vile yeye hata ukiwa ushakuwa na level kubwa, hautakiwe na tabia zake?
Nyagomani.
Kwa nini Nyagomani?
Kwa sababu Nyagomani ana tabia dharau, sizipendelea niwe na tabia kama yake.
Uweze ukapendelewa na tabia kama zake.
Kwa sababu Nyagomani unaweza mpasha kitu kusupport lakini anashindwa kusupport. So mimi sitaki kesho niwe kama hivyo.
Unataka uwe na life kama vile ya nani, ya msanii gani ambaye unamwona huyu hapa ni special, hata nikiishi naye nitakuwa na watu wengi na watu wengi watazidi kunirespect?
Yani huku kambini kwetu msanii wa heshima, msanii mwenyewe anaweza chukua mwondoko wake ni Brother Dicky, kwa sababu naangaliaga mwondoko wake unakuwa mwondoko kufunza watu.
Yeah. Jambo la heri kwamba ni kusema kwamba unazidi kuishi na unazidi kufanya Mziki wako uonekane kwenye hengo kubwa. Je, kitu gani ambacho unaweza ukataka support kutoka kwa Diki? Maana umemzungumzia Diki na umesema kwamba Diki anaweza akawa mshauri kwako na unaweza ukakopi life sana kubwa kutoka kwake. Au sio? Kitu gani ambacho unaweza ukanukuu kwa Diki na kitu gani ambacho unaweza ukakisema kwa Diki Lili na Diki Lili akakiona akasema ya then hapa ni damu yangu?
Yaani mimi kienene za mambo Dikidiri. Yaani anisaidie style fulani tu, ile style yake, ile vocal zake anisaidie, so kwa sababu nakubali vocal zake sana.
Ndiyo. Hapo before tulikuona ulikuwa sana unazingatia sana mazoezi, lakini sasa hivi umekuja kujitafuta kwenye mziki. Kitu gani ambacho hatukijui kutoka kwenye mazoezi ya mpira mpaka kuja kwenye hengo ya mziki?
Kwenye mpira nilikuwa nafanya mazoezi ya kawaida kama tu mwana mazoezi, lakini sio sema ndio nilikuwa na ndoto na mpira.
Yeah. Kitu gani ambacho kitembea unakifikiria zaidi sana?
Kwenye maisha yangu nafikiria muziki tu. Yaani sifikiri chochote.
Nafikiria mziki tu. Je, nyuma yako hakuna support mkubwa ambao unaona hapa huyu ndo support ambayo alinifanya mimi naanza hivi na amenisimamia mpaka kwenye level hizi?
Ya, na rafiki yangu ananisupport.
Ndo kama tajiri au bado unatafuta tajiri?
Ndo tajiri kwa sasa, ndo amenisimamia kwa sasa.
Ndo tajiri.
Yeah.
Hamna mtu ambaye anaweza kukusupport kwenye melody za kuimba dogo ishi hivi kwenye hii ukifanya hivi itakuwa ni song kali?
Ya, Damin Key.
Damin Q.
Ya, ndo ananisimamia kwa sasa kwenye hizo engo za vocal.
Wewe na Damin Q mko vipi?
Damin Key ni brother yangu.
Ni brother zako.
Yeah.
Kwa nini Damin Q anakusaidia wewe na kati yeye naye hajakuja na motivation ya kuwa anashindwa na kutisha watu, anaanza kuwa anashika vipaji vya watu wengine na kati cha kwake bado hakijaonekana kwenye mazingira ya watu?
Mimi niseme ni damu, damu ndio ina kwa sababu angekuwa mtu mwingine angemsaidia
Kweli. Kwa hiyo damu yako ni Damin Q na ndio kwa maana amekusupport wewe kuwa hapo.
kwa hapa. Mpaka amesaidia mpaka nimetimiza ngoma yangu ya nini.
Yeah.
Ametia mkono pale.
Hapo before tulikuona upo sana karibu na Obio. Kitu gani ambacho hatukijui kutoka kwako wewe na Obio?
Obio, mimi na Obio hatuna karibu wetu wa mtu na bosi wake au mtu na nani yake. Yaani ilikuwa tu ni ule kwa sababu na Obio ni mtu na shangazi na ni mtu na mtoto wa mjomba wake.
Yeah.
Yeah, ndio maana tulikuwa na mazoea sana undugu nao.
Yeah, kitu gani ambacho unaweza ukakinukuu kutoka kwa Obio pamoja na Damin Q? Kitu gani ambacho hatukijui kwa wale washikaji wawili kama wewe mdogo wao?
Kati ya wale washikaji wawili kuna mmoja anasaidia mwenzake na mwingine anakaa kwa sababu mwenzake.
Nani ambaye anaweza akawa anamsaidia mwenzake na mwingine anakaa kwa sababu ya mwenzake?
Kizzo Boy anasaidiwa na Damin Q. Yeah, so kwa sababu Kizzo Boy ana kama uwezo wake ni uko chini sana kwa Damin.
Yaani unataka kuongea kwamba Damin Q uwezo wake ni mkubwa ndio kwa maana anamtegemea sana Kizzo Boy.
Yeah.
Yaani Kizzo Boy anamtegemea sana Damin Q. Kwa nini unasema hivyo na kati tunajua nani Kizzo Boy ndo tayari ana jina kuliko Damin Q?
Kizzo Boy ana jina kwa sababu alitangulia na jina kabla kujuana na Damin Q, alitangulia na jina, lakini tukiangalia ki performance, level ya muziki, Damin Q yupo juu sana.
Ndiyo. Performance ya mziki na level. Ipo juu sana.
Yeah.
Ya, najua wewe uliongelea kauli nyingi sana kuhusu ngoma yao ambao walitoa Kizzo Boy pamoja na Damin Q, alafu tukaja kuishi na Damin Q na akasema kwamba siwezi tena nikaonekana kwenye ile video, nimemsaidia tu kiitikio na mimi imeisha hiyo. Najua ngoma yenyewe unaijua, ilikuwa inaitwaje?
Mamadu.
Mamadu. Kitu gani ambacho hatukijui kwenye ngoma ya Mamadu, Damin Q pamoja na nani na Kizzo Boy?
Mamadu kwa sababu ile ni nyimbo ya Kizzo Boy.
Yeah.
Na kuna ile nyimbo mlikuwa wasanii watatu.
Yeah.
Yeah, kuna msanii mmoja ametoka kwenye ile nyimbo, Apolite alikuwa kwenye ile nyimbo.
Yeah.
Yeah. Sasa si yani hapo gisa Apolite alitoka kwenye nyimbo sijui sasa hapo. Kwa nini alitolewa nini?
Kwa ni mdomo wa nani wa Kizzo Boy ulimfanya Apolite atoke.
Vinawezekana kwa sababu kuna kipindi nyimbo inatoka studio nilisikiaga yote. Ya, nilisikiaga yote nikasikia vocal za nani za Apolite mwe ndani. Sasa kushangaa nyimbo inatoka out Apolite hayupo.
Wakuja kusikia Damin Q ndo tayari ashakuwemo tena.
Damin Q alikuwa nyimbo watu watatu.
Oh. Sasa kwa nini Damin Q akatae kuonekana kwenye video ya Mamadu? Shida ilikuwa ni nini?
Labda tuseme ni tila fulani fulani, lakini sijui kabisa kwa nini amekataa.
Yeah. Kuna kitu gani ambacho unaweza ukakisema kwa muda huu ili mradi watu wakupende na wakufollow kwenye akaunti yako ya NEWVOX?
Yaani Yaani sina cha kusema kwa muda huu kwa sababu naweza sema vingi, unaweza zani napondea wengine.
Yeah. Basi poa, hapa JR TV leo tulikuwa tunaishi na Kojo Twin au NEWVOX. Ukitaka utamuita nani?
Mr. Pull Up.
Mr. Pull Up tulikuwa tunaishi naye. Black OG yuko mbele yako, Mkorea mweusi, nyuma ya kamera Innocent Defender. Kitu kikubwa usisahau kusubscribe, like na comment kwa ajili ya kupata taarifa zetu kwa wakati.
JRTV.